Niaje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Juma Lokole na Wabongo
Okay.
wanachomfanyia Hamisa sio kitu kizuri kabisa.
Ulimwengu.
Jamani, tumetoka kuwaletea taarifa kwamba Hamisa Mobetto sweta ambalo amelivaa sweta ambalo amelivaa la Balenciaga, sweta ambalo amelivaa la Balenciaga ambalo hata Rick Ross alionekana pia amelivaa, linauzwa dola za Kimarekani 1690, milioni 4.
Okay. Sawa.
Lakini kuna baadhi ya Watanzania hapa wamejitokeza, Juma Lokole pia miongoni mwao, lakini hatuwezi tukabisha kwamba wanachokisema ni kweli au si kweli. Kuna huyu wanajiita ni Upendo Simwita 1. Upendo Simwita 1 wamekuja na kumposti Hamisa katika ule muonekano amelivaa hilo sweta la Balenciaga, na wakaja wakasema kwamba bado tupo New York City Marekani, tunapepea Balenciaga sweta kutoka kwenye store zetu.
Okay. Kwa maana yake ni sehemu ambapo Hamisa alichukua.
Amelichukua.
Kwamba tunatembea mpaka kwa Marekani. Wako proud na Hamisa Mobetto, wanajivunia kwamba kachukua nguo kwetu na kafika mpaka Marekani. Kwa hiyo wanajivunia kwamba sweta yetu limefika New York City, na kama unavyomuona sweta kutoka kwetu sisi.
Lakini Juma Lokole yeye hapa baada ya kuona kwamba kumbe amechukua Tanzania, huenda amechukua Tanzania lakini kwa bei ile.
Kwa hiyo pesa. Yaani hapo Tanzania unaweza ukakaa nao mzigo store. Tanzania kabisa hapa unajua, yani labda kama hata kama Mlimani City kuna vitu vya bei, lakini yani ni wachache sana. Hata unaona hata pale unaenda mle, unajua unakuwa kidogo class kimo, unaweza nataka kununulie, twende Mlimani City kufanyia shopping. Unajua milioni sehemu tu ya kawaida uende ukute hii sweta shilingi ngapi? Milioni 3. Sawa, sawa hapo, lakini mzigo utakaa sana.
Kwa hiyo wewe huyu Upendo unamuona ni mtu wa kawaida ambaye
Mimi naamini nataka tu niseme tu labda itakuwa ni kwa sababu timu zao walisema kwamba ni 80,000 kitu kama vile. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba labda huenda itakuwa ni hiyo bei, sio hiyo milioni 3, karibia milioni 4. Kwa bongo bongo unajua Marekani ukifika kule sifa zile au nchi zingine kubwa sema sifa mimi nichukua pale nenda kuna milioni 8, milioni 8 chukua.
sasa Juma Lokole amekuja kusema kwamba jamani, jamani, hebu punguzeni tu tuweke mchele. Kumbe dada koti kanunua kwa Upendo Arusha.
Okay.
Kumbe yuko Arusha. Sasa mbona mnasema eti koti ni la kaka Madevu na la pesa nyingi kiasi hicho?
Kumbe ni Arusha, watu wa Arusha. Hata timu zao pia walisema kwamba kachukua Arusha, asiwadanganye. Lakini hajasema kwamba nimechukua Marekani. Yaani watu ambao wameingia ku Google ni mashabiki ambao mashabiki wa Hamisa Mobetto ndio wameingia Google wanatafuta taarifa vitu kama vile bei ya lile sweta, lakini sio kwamba Hamisa kasema sehemu kwamba nimechukua Marekani kwa bei hii, umeona? Kwa hiyo watu tu wanapenda kukuza maneno ambayo hata mtu hajaongea, yani wanajiongeza wenyewe. Kwa hapo Hamisa anaonekana ni muongo muongo, lakini kumbe sio muongo, maskini hajasema kitu chochote kuhusiana na nguo yake, ila watu kwa sababu kaonekana nguo ile wakasema, wakafananisha hii nguo ni ya Rick Ross. Watu wakaenda wakasema shilingi ngapi inauzwa hii? Kama ni ya Rick Ross itakuwa shilingi ngapi inauzwa? Wakaenda kutafuta, wamepata bei, wakasema, wakarudi. Kwa hiyo akina Juma Lokole wakaamini kwamba yanayosambaa ni ya Rick Ross, mara ni ya milioni 3 na mapointi. Wakasema kwamba uongo, itakuwa haiwezi kuwa hivyo. Ikabidi aje na yeye akatafuta za ndani zaidi, akapata hawa wauza nguo ambao wamemuzia kutoka Arusha.
Yasa kwamba kweli imekutouch kama umevaa wewe mpaka umeamua kumposti. Kwa sasa kwamba hata kama koti limetoka kwa Upendo, Juma Hamisa yuko New York.
Marekani.
Sasa kwamba sasa kuna sehemu Hamisa akasema ni la mandevu, alafu sweta la mandevu Misa kwake si gauni jamani. Juma chukua maji unywe upunguze kumdis Hamisa Mobetto, maana Hamisa anakuumiza sana akili.
Okay. Anakutesa. Anakuhangaisha mno. Mambo ni hatari.
Akasema kwamba Kwani nani kasema sweta la Mandevu? Mbona watu wana makasiriko? Ila nyie New York mtaishia kuiona tu kwenye TV.
Wanani za kina Mondi au kina Juma Lokole?
Kila Juma
Hivi Juma Lokole anaendaga Dubai sana, Juma Lokole Dubai sana. Marekani sijawahi kumuona hivi karibuni.
hawezi kutoboa.
Labda shaenda. Naweza kaenda, lakini kwa nafikiri shindikana nini? Wenzetu wana mapassport ya kusafiri tu ndugu yangu.
Kwa sababu kwamba hata akilinunua kwa brandi ni la, kwamba hata akilinunua kwa branding bado ni lake, sio lenu. Pambaneni na hali zenu. Yeye wapi kasema kanunuliwa? Mbea usioenda shule, tumia akili then uandike.
Timu Hamisa wana hasira. Kwa maana akinunua wapi ni lake. Kwani yeye kasema kanunuliwa? Sema tu ni maneno watu ambao wanazusha, wanakuza, wanaongea hivi, wanafanya nini, kila mtu anaongea la kwake, lakini yeye kama nilivyosema hajasema sehemu yoyote imenunuliwa sweta, ili sweta ni la Rick Ross, ili sweta imenunua pesa kadhaa. Hajasema, ila tu ni watu wanakuwa wanajiongeza yani, kwa sababu ukiona hivyo siku zote ukiwa unafuatiliwa na watu una kitu ambacho umewazidi watu wengi. Siku zote tunasema Zari wanamfuatilia kwa sababu ana vitu ambavyo kawazidi watu wengi. Hamisa siku hizi anafuatiliwa sana kwa sababu ana kitu ambacho ni special, ana vitu ambavyo ni tofauti na watu wengine. Ndio maana watu wanakaa kumfuatilia kila siku, kila kukicha. Endeleeni, mtoto anatoboa.
Sasa kwa bila Juma, hivi wewe huyu dada alikufanyaga nini? Wacha kiki chuchunge wa watu, wewe kuto kumkalia koni wai. Mwingine sasa kwamba hapo kwenye chuchunge mimi hoi.
Chuchungi wa watu.
Sasa kwamba mtakufa na hasira zenu. Niyo kunayo mtasema jaenda yuko Morogoro.
Kawazidi mtoto wa watu. Yuko zake Marekani huko, anapiga madili, mitikasi za hapa na pale, bado watu wana makasiriko.
Mwingine sasa kwamba hatumuonagi, kwamba hamuogi mkatakata kwa kumfuatilia mtoto wa watu. Kwa hiyo ilikuuma sana kusikia alivaa sweta la bwana Mandevu. Ulitamani wewe ndo ungekuwa umelivaa, sio?
Juma Lokole akaumia. Akajisikia vibaya baada ya kusikia kwamba anasambaa Hamisa kavaa nguo ya Rick Ross. Akaanza kujisikia vibaya ovyo, obvious. Pole bana. Kawaida mambo ndo yanavyokwenda.
Nimeona hiyo posti kuwa amenunua hiyo sweta zaidi ya milioni, nimecheka sana. Nikakumbuka sweta langu la kwamba sweta langu, nikakumbuka sweta langu na tumenunua naye sehemu moja. Chai. Shingapi sasa tulinunua? Bwana, weka comment yako hapo chini na sitapita na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.